Vitu vichache ambavyo vinaweza vikaonekana kuwa kama vile havina maana, yani havina maana yoyote ile na haviashirii kitu chochote kile. Na nataka nikwambie Malkia wa Nguvu, ili kama utakutana navyo au kama utapata hizi dalili au utakutana na hivi viashiria vichache kidogo, uwe makini. Umeona? Kwa wakati tulionao sasa, changamoto za uzazi au changamoto za kupata watoto zimekuwa ni kubwa sana na zinazidi kuongezeka kila itwapo leo. Kwa usipokuwa makini wewe kama mwanamke kuijali afya yako, lakini pia na kutaka kupata matokeo ambayo ni mazuri, inaweza ikakugharimu pale baadaye. Umeona? Na uzazi au unaweza nikasema kutokupata mtoto kunaweza kusababishwa na kitu kidogo sana. Yaani kitu kidogo kikakufanya uwe mgumba usiweze kuzaa kabisa. Kumbuka mfumo wa uzazi unajitegemea. Mfumo wa uzazi ni mfumo ambao unategemeana. Kwa lazima kila sehemu ifanye kazi yake. Ikitokea sehemu moja haifanyi kazi yake, basi jua mchakato mzima wa uzalishaji au wa utungaji wa mimba na ukuaji wa mimba unaishia hapo. Sasa kitu ambacho ningependa tu kukumbusha siku ya leo ambacho unatakiwa uwe makini nacho mpenzi wangu, kitu cha kwanza kabisa ni periods zako. Periods, ukiona kuna mabadiliko fulani vya periods, ninaanza na mzunguko wako. Ukiona unabadilika, labda ulikuwa 30, ukaenda 35, ukaenda 30 au 37, ukaenda 40, au ukarudi 21 na wakati ulikuwa 30, jua kabisa kwamba hapo kuna nini? Kuna shida. Na hapo nazungumzia kila aina ya mzunguko. Kama utaona mabadiliko ambayo ni makubwa, tafadhali usinyamaze. Angalia kitu gani hakiko sawa na ukiweke sawa bado mapema. Lakini pia kitu kingine ni CHUNUSI. CHUNUSI bwana ni vitu ambavyo kiukweli hatuwezi kujali. Mtu akiona CHUNUSI, na kwa upande wa wanawake wa dada, mtu anaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini CHUNUSI ina maana ya kuwa na mvurugiko wa homoni. Kwa usipokuwa makini kujali kwamba hizi CHUNUSI nilizozipata zimetoka wapi. Je, ni mafuta ambayo nimetumia ndio yamesababisha nipate hizi CHUNUSI au ni kitu gani? Umeona? Kwa inapotokea umepata CHUNUSI, wewe huwa hauna CHUNUSI tuseme, yani ngozi yako wewe huwa hauna CHUNUSI na ikatokea kuwa umepata CHUNUSI, tafadhali chukua muda, fuatilia, ujiulize na upate majibu kuwa zile CHUNUSI zimetoka wapi. Kama ni mafuta uache, lakini pia kama ni mvurugiko wa homoni, basi hakikisha unafanya hatua zako mapema kabisa ili kuhakikisha mfumo wako wa uzazi unakuwa sawa. Kitu kingine ni nywele kunyonyoka. Unaona, kope kama kope, na hapa nazungumzia kope, nazungumzia nyusi na nywele za kichwani. Umeona, mtu ambaye homoni zake ziko sawa mara nyingi huwa anakuwa na nywele nzuri. Umeona, nywele zinakuwa nzuri za kichwani, kope zake zinakuwa ziko vizuri kabisa, lakini pia hata nyusi zake zinakuwa hazipotezi nywele. Kwa ukiona kabisa kwamba nywele zinanyonyoka, yani wewe mwenyewe hata uelewi, nywele zinakatika, ulikuwa unasuka nywele zako hauzielewi, usiseme tu labda mafuta nilotumia sio nani. Muda mwingine huwa inakuwa ni nini? Ni mvurugiko wa homoni, na hiyo ni sign mojawapo ambayo inatakiwa uchukulie hatua ili kusudi kama kuna shida yoyote, kabla kitu chochote kile kikubwa hakijatokea, ukifanyie kazi haraka iwezekanavyo. Nakupenda sana, ni mimi hapa Mfamasia Mihali. Una swali lolote kuhusu afya yako ya uzazi, usiache kuniuliza. Nitakujibu, nitakushauri, na ushauri ni bure.